Bali kubwa tu mimi nimevumilia sana. Ulivyokuja kwangu kuniambia swala la matatizo yako, mimi nikajua binadamu ana matatizo. Na matatizo hayamfataki mnyama, hayamfataki mtu mwingine yoyote zaidi ya binadamu tu. Ndio maana akasema mzee kaja na matatizo, mimi nimsaidie. Lakini sasa mzee kila siku, kesho kesho kesho, kama kifanga cha kuku bwana, tanya kesho, maonyevu, maonyevu kabisa.
Sikiliza bwana mdogo. Sikiliza bwana mdogo. Ngoja kwanza. Kwanza mimi nikusifu. Kwanza nikusifu kwanza. Wewe katika mabinadamu.
Usinisifie ujinga.
Ah, ngoja, sio nakusifia ujinga. Katika binadamu wewe binadamu lazima nikusifu kwa sababu tendo ulilotenda ni tendo la ungwana.
Ah, mimi
Umeona? Sasa hivi miezi 4. Nimekuja umenikopesha hela yako vizuri shilingi 80,000 kwa sababu nilikuwa nina shida.
wewe najua kabisa.
Umenielewa?
Kweli.
Na bahati mbaya nzuri hapa katikati tu mambo hayakwenda sawa, lakini umekuja wakati mwafaka. Pamoja na kwamba tendo ulilotenda kunifuata kazini si kitendo kizuri wala si cha kiungwana. Mimi binafsi sikukipenda.
Sasa mimi nikufuate wapi?
Umenielewa?
Nyumbani nikifika naambia huyu bwana katoka, huyu bwana katoka, huyu bwana katoka.
Sina kwenda kazini, naenda kutafuta.
Mimi hela yangu imekaa tu, imeganda tu, imeganda tu.
Sio kwamba imeganda. Leo umekuja siku mwafaka. Siku ya hii furushi. Leo pesa imepata. Sisi hatujapata hela karibu ni siku 90 sasa hivi. Tupo tunafanya kazi.
Sasa uronga ndima yani.
Lazima tufanye kazi. Bila kufanya kazi huwezi kuwa mtu. Kazi kipimo cha utu na watu kukuthamini. Umeelewa? Kama nilivyokosa mimi kukulipa wewe, pengine na bosi wangu naye hajapata. Lakini leo ndio siku mwafaka, leo ndio siku ya kutulipa, ameshatuambia kabisa. Sasa wewe baadaye sikiliza. Ngoja kwanza, acha kigugumizi wewe. Tulia, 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 tulia bwana mdogo, leo mimi nina ujeuri mkubwa.
Hakuna mtu.
Nitakulipa hiyo na nyingine nakukopesha mimi.
Kweli? Sasa ufanye hivyo sasa.
Wewe baadaye nicheki kwenye simu. Kama vipi mimi namba yako pia ninayo, nitakutafuta. Umeelewa? Ili tuangalie uko utakutana wapi, nikupe mzigo wako.
Fanya hivyo mzee.
Sawa, sasa namna gani? Nikuchotee wali kidogo katika mfuko.
Ah, mimi sienda wari, mimi nienda pesa.
Ah.
Mimi ni orora nienda pesa, sienda wari.
Basi poa, haina noma.
Ah, shika mambo yako mzee.
Ah, poa poa, haina noma mdogo wangu.
Wewe unalalamika biashara ngumu. Wewe uone kama maisha yamebana.
Eh, yamebana na biashara sasa hivi ngumu bwana.
Sasa hivi wafanyabiashara wana hela kidogo, tofauti na wale wakuwa wanachezea hela za serikali.
Na watu kama nyinyi ndio tunawahitaji mje hapa.
Serikali yenyewe imekuja juu. Sisi tulikuwa tunaleta mafenesi kutoka Handeni huko, walikuwa wanatuona hatuna akili.
Sasa hapo mbona unakunywa peke yako na mimi uninunulie?
Wewe utapata, ngoja nianze kulewa nikufikirie.
Ulewe mara ngapi?
Mimi na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunamuita Bonge bwana Kumbulu.
Sasa ungesogea hapa ukae hapa juu ndio vizuri.
Ah, huko mambo ya ugomvi. Sasa hivi Kumbulu ukimwona utafikiri mwanariadha bwana.
Eh.
Yaani maisha haya yamerekebishwa, watu wote tumekuwa level. Yaani hapa tunarudisha enzi ya Tanganyika. Eh.
Eh.
Sio unashona suti 3 piece. Tunataka counter suit.
Kaunda suti.
Wewe mtu mmoja vitambaa vinne unashona nguo moja kweli?
Ah.
Unavaa masiara bwana. Yaani kuwa na hela sasa hivi unatamba bwana.
Na bosi mwingine huyo anakuja afadhali.
Haya, sasa hizi.
Tuuzeuze kidogo.
Umeamkaje? Aenda kazini anaaga kabisa.
Bora ulipokuja umepita na deni langu.
Ah, mbona nimekuja bega 9,000 hivi?
Eh, asante.
Kata hiyo kwanza.
Ah, asante sana kwa kunilipa.
Bana, nashukuru kwa uvumilivu wako.
Yaani wewe ukaa ukijua hii serikali haina mchezo. Watu wamenyoka kama wapigwa pasi. Mimi ndo najua Waafrika wa Tanzania wana heshima. Wana heshima bwana. Waliokuwa wananipa hai sasa hivi wananiamkia shikamoo.
Mbona umekatika? Oh, ndio maana kumbe.
Maisha bwana.
Ndio maana umeme umekatika.
Angalia. Eh, umeme umekatika toka asubuhi.
Ndio maana naona huko na jamaa anaongea ongea.
Kwa hiyo wewe mzee unaniona mimi sabufa sio?
Ah, sio sabufa.
Eh.
Si mnaongea ongea unamuongelesha ongelesha ile siku iende.
Wewe umekuja uagizi chochote upo tu. Umekaa juu juu kama antena.
Mpelekee bwana, mpelekee bia.
Mimi bia moja moja kaa roho sitaki, ukitaka mbili.
Eh, kwani unakadiria wewe?
Moja sitaki.
Kwani unalipa wewe kwani?
Mpe mwenyewe, mpe mwenyewe.
Kwani tatizo nini?
Moja sitaki.
Mpe mbili, mpe mbili, mpe mbili.
Eh, hiyo sasa.
Mpe mbili.
Unanipa bia kaa roho moja tu, moja tu. Nini?
Na mimi niletee moja na wewe mwenyewe kula moja, kula moja, kula moja.
Tarehe ngapi leo?
Najua.
Kalenda.
Wala watu nakula za kulenga, watu hatulengi.
Bali ndio hiyo.
Mama mwenyewe anajua kama kawaida.
Kanywa jana leo kaleta hela.
Mbona hatulengi?
Unajua watu hawajui wanatuita sisi walevi. Hiki ni kilema. Huwezi kumnyosha mtu kwa ulemavu wa mguu unyoshe. Hiki kilema bwana. Yule kama mtu una hangover unamwambia mlevi.
Kama mnaambiwa choko choko mbaya, fanyeni yenu.
Nani? Nani anambia?
Yalela.
Wewe kuna kasimba.
Mwenyewe mgeni.
Oh.
Sintie hila.
Rudi hela. Sasa huyu mpango wetu vipi?
Utaongea bado upo.
Hapa pombe, huyo mke wa mtu.
Wewe na wewe ndio kilichokuleta.
Mke wa mtu kaka, mheshimu. Wewe si uoe.
Halo. Nani Mkongo? Ah. Hakuna matata. Hakuna matata. Wewe fanya uje. Niko hapa kwa baa. Pale pale. Ndio uchukue hela yako. Safi. Hakuna matatizo. Wewe fika sahihi. Mimi nasubiriaga wewe. Aya.
Wewe mama, sasa umeme hamna sio?
Eh, hamna umeme.
Wewe ongea ongea tu.
Imba hata kidogo tulizishe wateja.
Tuimbe pamoja.
Anzisha.
Hayo maneno. Ukimaliza sema. Sio unalamba mate.
Wewe lete mwembe. Mheshimiwa akasema atakayekula hela ya madawati anaye.
Ela madawati mimi?
Ah! Sisi nataka watoto wakae bwana.
Kasumbuliwa jiko.
Mimi inanihusu wapi? Watu na shughuli zetu bwana.
Najua, unajua kuna mambo mawili, kama sio madawati hivi vya njozi vilivyoanzishwa vya mkopo. Sasa hivi unaona raha kwenye kurejesha sasa.
Mimi nikakope mimi, mimi nikakope mimi. Ah.
Ndio napokuwa tumbo linauma kaniwakilishe mjomba wangu yule wa Singida aliozaliwa na babu yangu baba kafa, natafuta ukoo hata haumo.
Wewe niangalie. Malo, wewe mpeleke nyingine. Mpeleke nyingine.
Lete mama hela madawati tujilie.
Zungusha, zungusha, mpe.
Yaani kama wewe mwalimu mkuu au wanafunzi wako wa ziada. Jela imekuita.
Naelekea kiburi.
Na mahakimu wa siku hizi wanafunga vibaya.
Wale zamani funga vizuri.
Ah, zamani ulikuwa unafunga unaambiwa pole. Sasa hivi hamna pole. Unaambiwa Monday court inafungwa, kofi jela. Ukifika kule wanakuuliza wafungwa wenzio, ulikuwa unafanya kazi gani? Mimi mwalimu. Wanakuambia sasa tufundishe. Wewe kumfundisha jambazi wewe. Umeelewa? Hapo una upala.
Ha?
Umefahamu bwana? Alafu kuna mbao pale zina misumari. Yule nani ya pala na kutuma ile mbao ubebe kichwani, upeleke kule. Una upala hapo. Hapo ndio unajua dunia ikoje. Sawa? Utakumbuka mengi.
Hmm?
Accountant kwanza hapo.
Inaelekea wewe mzoefu.
Na mimi nakupa tahadhari kwa kuona.
Wewe hayo umeyajuaje?
Habari yako?
Ha?
Sasa mzee.
Oh, sasa nani?
Habari dada.
Mambo yanaenda.
Ndio nimekuja.
Msikilize, msikilize mpe.
Mimi nakuja unisikize wewe. Unimalizie ule mpango tuache.
Una wasiwasi gani?
Unanisikize wewe mama ya nini? Mimi nataka usikize wewe tumalizane mambo yetu.
Nasema hivi, kula kitu leo inapenda. Tatizo nini?
Tatizo ule mpango tumepanga miezi 4 sasa hivi.
Kula bia bwana sasa.
Kula mai.
Na vitu vingine hivi vya kutestiana testiana mimi sipendagi bwana. Sasa ule mpango.
Unaona sasa? Safi kabisa.
Haya mambo ya majaribu. Unamjaribu mtu kwa vitu ambavyo roho inataka bwana. Fanya mpango basi mimi nikwende.
Wewe subiri, wasiwasi wako nini?
Wasiwasi wangu hela.
Kula mai. Oh, sorry. Oh.
Ah, ungeacha kidogo ingekuimba mimi.
Halo. Ah, subiri, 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 subiri. Mimi lazima nirudi tu nyumbani. Lazima nirudi. Kwa nini sirudi nyumbani?
Dada. Umeona simu anapigiwa mkuu wa wilaya wauliza madawati.
Haiwezekani. Tatizo liko wapi bwana?
Yule mkuu yule.
Tukae tupigizane kelele mpaka kila mtu aelewe sisi tunazungumza nini.
Yesu ni.
Mimi nimeshakwambia, mimi niko kazini. Nahangaikia pesa kuhusiana na mipango yako. Bado unanipigia pigia simu, unanipigia pigia makelele. Nitafanya mambo mangapi? Huyo Somaia vipi? Mmempeleka hospitali kwanza? Maana unaanza kuongea maneno ya msingi, unazungumza vitu vya ajabu ajabu kabisa. Mimi nakushakwambia kabisa, nimetulia sasa hivi mambo hayo ya kichaa kichaa mimi nishaachana nayo, sina mpango nayo, sina habari nayo. Wewe unachukua maneno unaenda kupeleka huko kwa helapo, alafu hivi iweje? Utakwenda kwenu, jiangalie. Oh.
Sasa kumbe watoto hawajala, wewe unanunua pombe.
Wewe hayo sio yako.
Mpe mbili.
Hayo sio yako. Wewe kula bia tu hapo.
Ukichoka nenda kalale. Sikiliza bwana mdogo, ngoja subiri.
Mzee sasa subiri kwanza sasa. Mako na mtindo kila kuongea unanikatisha. Sasa
Unaongea nini wewe? Hela huna, unaongea nini? Mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kukupa pesa. Tatizo lako nini?
nipe basi pesa yangu niende.
Ndio nataka nikupe tumalizane.
Ulinipa nilikukopesha. Sio unanipa, nirudishie haki yangu.
Subiri, ngoja nikupe tuondoe Ah, wewe subiri.
Maka ushaanza matatizo ya nyumbani, sijui unamwambia nani, sijui Juma Kirato.
Mimi ninakupa na nyongeza. Mimi nakupa na nyongeza.
Sitaki nyongeza, nataka haki yangu. Mi hivyo vitu vaibaiba hivyo mimi sitaki, hata yenyewe pia sio nzuri. Usiniletee matatizo ya familia yako afu kwangu mimi. Deni miezi 4 bwana.
Ngoja.
Babu vipi? Mbona unajisachi hivi?
Ah, subiri.
Au una hela?
Msaidie miwani dada, mtu mzima huyo.
Sasa mdogo.
Sitaki maneno sasa, nataka hela.
Sasa utaki maneno, unataka nini?
Hela.
Mimi bwana mdogo leo nimekupia mshahara.
Kama mdogo.
Ujue mzee nakuheshimu sana.
Ah, subiri, mimi najua na ubinadamu wako ulionifanyia mimi nimeuona. Na ndio maana nimekuita hapa tukae angalau tusafishe nafsi kidogo.
Wewe unaja kumpa hela unampa mashairi.
Ukimaliza kusafisha nafsi nikupe pesa yako. Mimi leo nimechukua mshahara wangu. Sasa nashangaa sasa hivi siuoni, sijui imeenda wapi.
Ujue wewe mzee.
Wewe mpe hela, mashairi ya nini? Haya mambo ndio akina Kisoka hayo. Wakija kukopa wanadamu sana. Mimi kuna mtu mmoja bwana mdogo anaitwa Kiboma, kaja kunikopa 400,000. Sawa bwana, kumbe sikujua kama turubai kukodisha 25,000. Siku nilienda kumfuata kafunga turubai kafiwa. Hamna msiba lolote.
Wewe yako haya bwana, fanya yako.
Kumbe watamu.
Wewe unafuata bwana, choko choko mbaya.
Aje uni bwana.
Achana na mimi.
Sasa mzee, sikiza nikwambie.
Sikiliza bwana mdogo, ngoja.
Sikiza kwanza niongee na mimi sasa hivi. Mimi swala lako nakubalia, lakini ikifika kesho jioni mimi nakuja kuchukua kitu yako yoyote nyumbani.
Ah, sawa, mimi nimekubali.
Kitu yako yoyote nakuja kuchukua nyumbani.
Lakini subiri basi, ngoja basi. Tufanye Jumamosi. Tufanye Jumamosi mdogo wangu.
Mbali sana, mbali sana.
Nivumilie, nivumilie. Basi sana yako yanakuhusu bwana.
Sasa mzee, wewe pokea simu yako, mimi nimekubalia, lakini ikifika Jumamosi kitu yoyote nyumbani mimi nakuja kuchukua.
Ah. Ya. Usikonde, usikonde, usikonde.
Asipoteze tena.
Ah. Hello. Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ah. Kwa kweli mtu chake.
Kumbe mtu anaweza kukodisha tubai tu, kakopa hela kaenda Dubai.
Wewe mambo ya mjini unajui.
Oh.
Kumbe ni wao waambia, ukiona Swahili kalia kama ng'ombe kucha.
Hey. Halo bwana mdogo, unasemaje?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Kuhusu mambo yako ya hela yako unasemaje sasa?
Tumeelewana Jumamosi utanipa? Jumamosi mimi kama hujanipa.
Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie kitu.
Mswahili anadaiwa, Mswahili ana kelele.
Sikiliza wewe dogo tu, sikiliza wewe dogo tu.
Haya.
Umesikia? Mimi nilivyokwenda kupiga simu, nilivyokwenda kupokea simu, bahati mbaya kumbe hela niliangusha. Na haki ya mtu bwana haipotei. Ile hela nimeiona tena.
Kweli?
Nilivyokwenda kupokea simu nimeokota. Mshahara wa mtu haupotei. Jasho langu.
Mwongo, mwongo.
Mongo wapi? Sasa wewe unasemaje? Mimi hela nimeshaiona na nimeokota ninayo. Na kwa sababu tulikuwa tumeshapanga masuala ya Jumamosi, unaonaje hiyo hela tukinywa tu na kijana wetu pale na nini?
Sababu kichwa ishapanga Jumamosi, basi Jumamosi.
Haina shida. Ah, nilichanganyikiwa.
Kweli eh?
Ah, nilichanganyikiwa sana. Ongeza bia kwa wote.
Na bili yangu na mimi unipe kwanza bili yangu.
Wewe ongeza bia, lete bili.
Ah, mashetani mekundu mekundu hayo.
Ah, sana.
Yanaua mtu hayo.
Ah, ngoja nibadilishe pozi.
Watu wanagombana. Watu wanasalitiana.
Leta bia, leta bia, leta bia. Zungusha, zungusha.
Ila mashetani sana.
Leta na bili kabisa. Tatizo nini? Pesa.
Nyo akwambia, wakikukimbia ipo siku watakutafuta hela hiyo.
Umeona eh? Pesa.
Wewe mama,
Wakikudharau ipo siku watakuheshimu pesa.
Aha.
umeolewa?
Pesa hiyo.
Ni kawaida yao hawa binadamu.
Eh?
Ndio.
Na ukiwa na hela tu
Leta bili, leta bili, leta bili.
45,000.
pesa bwana.
Eh?
45.
Okay. Pamoja na zile.
Wengine wana pressure bidi waambie polepole. Wewe bila yote hiyo. Utaua.
Alikuwa anaagiza.
Sasa sikiliza dogo. Umesikia bwana?
Umeona pesa imepanda?
Hakuna shida.
Umeona?
Tumezungumzia masuala ya Jumamosi lakini kulikuwa na kitu cha discussion about you and me.
Akukukopesha usikopeshe tena.
Ah, unikopeshe nini kwani unanikopesha?
Sikukopeshi tena.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba ibili katika kuclear sasa. Sababu huyo ni 80,000. Sawa, katika 80,000 ibili shilingi 45,000. Unaelewa?
Lipa, lipa.
Sawa, mimi nitalipa lakini sasa ibili tuikate nusu kwa nusu. You and me.
Acha mambo yako bwana wewe mzee.
Wewe mzee, wewe.
Kwani wewe hujakunywa? Wewe hujakunywa?
Sikiliza. Hicho unachosema sio sawa.
Kipi?
Kwa nini ugawane nusu kwa nusu? Kwa sababu zipi?
Kweli.
Wewe sikiliza, umesikia? Na wewe kama hizo ulizo nani ukitaka utalipa ujue. Na wewe au unataka na wewe tukuunganishe ujane?
Wewe ukitaka, wewe usisumbue, ukitaka bia zako unatapika sasa hivi hapa.
Tia kwa chupa, jaza kwa chupa.
Kwanza mimi mwenyewe nina malaria.
Hapo wewe mzee, sikia kwanza nikwambie.
Sikiliza bwana mdogo. Wewe unaitwa nani?
Maringo 7 7 77 amekuwa zamani, sura mpya Kiswahili.
Wewe nimekuuliza jina usiimbe.
Maringo 7 mkongomani mwenye ndui mabegani.
Ah, okay. Sikiliza bwana mdogo.
Mimi
Huyu hana kosa. Wewe ndio unakosea.
kivipi?
Mwanzo ulipoingia nikahisi una busara, una heshima.
Mimi
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda busara zako zinapotea, heshima inateremka polepole.
Na kuipandisha kazi heshima.
Sawa? Ni kazi sana. Wewe umeenda umezungumza na simu, ukaja ukamwambia huyu bwana mdogo hela umepoteza.
ndio.
Ukaja ukasema umeenda tena na simu kuongea, ukasema hela umeziona.
Ndio.
Ukamwambia bwana mdogo zilivyopotea mwanzo kwamba avumilie mpaka Jumamosi.
Na nimevumilia miezi 4 sasa.
Sawa.
Kakubali huyu.
Aha.
Baada ya huyu kukubali hela umeziona, ukaja ukamshauri wewe, bana, kwa kuwa wewe umekubali Jumamosi, wacha tulewe leo, tulewe.
Aha.
Mimi nakosa gani?
Hivi kweli wewe umekubali kulewa kuliko kulipa deni la watu? Wewe una busara kweli?
Wewe aliyokutaka ushauri kwanza nani?
Nakuambiaje?
Ngoja mkuli, mimi nakuuliza swali. Aliyokutaka ushauri nani?
Mambo mengine
Isitoshe, mimi toka nimekuja hapa, nikikwambia chukua bia unachukua tu unakunywa tu.
si Tanzania.
Tunaishi kwa upendo na amani.
Tanzania, Tanzania.
Upendo ndio huo. Haya, bili kiasi gani?
45.
45,000 sio nyingi. Kwa umri wako sio nyingi. Inakutosha hiyo.
Hapo mzee, sikiza kwanza nikwambie. Huyu mzee nimemkopesha mimi miezi hii 4. Kuna kipindi nikimkuta akili yake kidogo imevurugika, anaanza kuniambia kwanza wewe sio Mtanzania. Sio Mtanzania kabisa.
Uraia na deni vitu tofauti.
Wewe mtu wa nchi nyingine unamdaiji mtu wa nchi.
Ananionyea sana. Maonyevu hayo
Uraia na deni vitu tofauti.
Ah, wewe mtu wa nchi nyingine unamdaiji mtu wa nchi hii?
Mpe haki.
Mimi mzawa, mimi
Nipe yangu bwana.
Mpe haki.
mzawa.
Wewe mpe haki.
Nipe yangu bwana mzee. Nipe yangu bwana.
Ngoja kwanza, ngoja. Twende taratibu.
Nipe yangu mzee.
Sasa ndio umemwambia nkunje, umemwambia nkunje.
Basi nipe yangu bwana mzee.
Umemwambia nkunje.
Wewe mimi ndio kutetea. Mimi professional mwanasheria mimi.
Wewe.
Huyu hajui mimi mwanasheria.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.